Hapa mbele yetu tunaye Esther Twa, Elisha Twa, Neema Twa. Tatizo lao ni kichaa. Kijana unayemwona mbele yako alikuwa kichaa. Hatimaye wakaja hawa wazazi wake na ndugu zake kwa maombezi mahali hapa, wameona makubwa ambayo Mungu amemtendea mpaka amekuwa mtu ametulia kama hivyo. Ni kwa ajili ya maombi, bila maji wala. Leo sio kichaa tena, amevaa suti kama unavyomuona, amependeza. Labda tusikie kutoka kwao. Zungumza mama.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi jina langu nilikuwa Muislamu, nilikuwa naitwa Zaituni Twa, na mtoto wangu alikuwa anaitwa Mzawara Twa, huyu alikuwa anaitwa Neema Twa. Lakini mtoto huyu alishikwa na ugonjwa siku ya baba yake alipokufa mwezi wa 11, akashikwa na ugonjwa, akawa kichaa, akawa mwenye kufukuza mke wake. Akasema alikuwa na pepo yako kumuoa mwanamke mwingine. Akasema wewe mke wangu sikutaki tangia sasa. Alipomfukuza mke wake, na mke wake akarudi nyumbani tena, akamfuatilia akasema, mke wangu njoo, mtoto wangu yuko hospitalini. Kitu kilikuwa kinamvamia tena kinamwachia, anakuwa mzima. Hapo ndo wakaanza akashika nguo zake akazipeleka kwenye choo, mwisho nikaziondoa, zingine zikatungukia kwenye choo. Akawa mwenye kutangatanga, akawa mwenye maneno mengi, akawa mwenye kuzunguka huko na huko. Tukaenda kwenye kanisa lingine, hatukupata huduma. Tukaamua kuja mahali hapa mwezi wa 10 ndo tukapata huduma mahali hapa. Alikuwa na mambo mengi, alikuwa anatamani kila mwanamke, lakini tulipokuja mahali hapa vyote vikaisha. Labda na mimi hapo, na mimi na ugonjwa ukanishika, nikawa na kitu kinapiga hapa, kingine kinakamata hapa, kingine kwenye mguu. Nikasema Mungu wangu, sasa tumekuwaje? Mume wangu amefariki, nyumbani wametutenga, tulikuwa Waislamu, tulipookoka wakanitenga, shemezi zangu wakanitenga, bibi zangu wakanitenga, nikakaa peke yangu na watoto wangu hao. Na huyu alikuwa ameshaokoka, lakini walipokuja kuzika huyu walimletea matatizo, wakamuuliza baba yako ameshakuwa Muislamu? Na mwenyewe alikuwa ameokoka. Huyu mara ya kwanza alikuwa ameshashikwa kichawa, wakamuombea mahali hapa akapona, tena akarudi kwenye Uislamu, tena akawa anahubiri, anaenda na kwenye Uislamu, anasema sasa sisi turudi nyuma. Mimi nikakataa, nikasema mimi nitasimama kwenye wokovu.
Amen.
Baba yake alipokuwa anasema kwa baba mdogo zake kwamba mimi nilikuwa mlokole, sasa nimeshakuwa vizuri, sasa baba na mama kwani wasiende kwenye Uislamu? Baba yake ndo akaanza kuwa na vishawishi vya kurudi nyuma, akaanza kumwambia kwamba nitasalia katika msikiti wako. Alikuwa huyu mwalimu alikuwa na wanafunzi kama 30, alikuwa anafundisha madarasa.
Anafundisha madrasa. Hebu ngoja kidogo. Naona huyo analia hapa. Zungumza dada, naona machozi.
Mimi nalia kwa sababu nilikuwa nimemaliza shule. Nilipomaliza mwezi wa 9, nimaliza shule wa 11 baba yangu akafariki. Tangia hapo shule sijaenda kusoma.
Wewe kinachokuuliza ni kwamba baba amefariki. Toa basi kidogo minguo hizi, weka sauti vizuri. Baba amefariki.
Ndio.
Bado unamlilia mpaka sasa.
Hapana.
Ila umekosa karo ya shule.
Ndio.
Hujaenda shule, kwa hiyo bado unalia. Unaomba Mungu, bado unaipenda shule.
Hapana, nilikuwa nataka eti nishone cherehani.
Utaka ufate ufundi wa kushona cherehani ili upate kujitegemea.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akufungulie mlango. Huyu kinachomuliza baba amekufa na namna ya kufanya maisha. Yule kule anaumwa, yule kule alikuwa kichaa. Kesi zao ni tofauti. Mshike jirani yako mwambie wewe kesi yako ni nini leo? Kesi zetu zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Na sasa sikiliza, huyu bwana alikuwa kuja tukamwombea na baba yake na kila kitu. Akapona. Alipopona akawa fresh, akarudi msikitini, wakampa walimu afundishe madrasa. Akawa mwalimu wa madrasa, akawa na wafunja moyo hawa wasiendelee na imani kwamba ameshaniombea nimepona, nini sasa mnatafuta? Still nimepona, kuna haja gani tena? Hawa wakashindikana kutoka, wakasema sisi tunaendelea na Ukristo na ulokole sasa. Wewe rudi peke yako kwenye Uislamu. Huyu akarudi kwenye Uislamu akawa mwalimu wa madrasa. Shetani akampigia huko kwenye madrasa yake, akapata kichaa tena kikubwa zaidi kuliko cha kwanza. Mke mpaka sasa mke ameondoka akamwachia mtoto, alikuwa anazunguka naye hapa mtoto. Mke amemkimbia kwa sababu ya kichaa wake, anachukua nguo zote anatupa chooni, vyombo anatupa chooni, kila kitu. Akili zimetoka, fuse zimekatika, akawa shagara, akawa shagarabagara. Sasa amerudi tena kwa maombi, kwa imani ya mama yake. Mama yake ni mchapakazi mzuri, hata alipokuwa anafanya kazi hapa ni kwa bidii. Anasomba udongo toka asubuhi mpaka jioni, yuko hapa bila kuchoka. Siku zote hizo yuko hapa. Hatimaye Mungu amesikia kilio chake, kamponya mwanae. Imani ndio mponya huyu ni ya huyu. Mungu anasikia. Wazazi tukisimama imara tunaweza kuwaponya watoto wetu. Ndio. Mke ukisimama imara unaweza kumponya mmeo na familia yako. Mwanaume ukisimama imara unaweza kumponya mkeo na familia yako. Mungu anaangalia kama mwanafunzi wa Biblia ukisoma kitabu cha Mwanzo 20, Mungu anataka kuharibu Sodoma. Alimjia rafiki yake Ibrahim akamwambia nataka kuharibu Sodoma. Ibrahim akasema hapana, utaua mwenye haki na mtenda dhambi. Akasema akipatikana mwenye haki mmoja naponya mji. Je, akasema Mungu, Ibrahim akamwambia wakipatikana 50, akasema sitaharibu Sodoma. Ibrahim akatafuta hajampata. Akasema akipatikana 40, akasema sitaharibu mji. Wakashuka mpaka wakabageni mpaka watu watano. Mungu anamwambia, Ibrahim anamwambia Mungu, ukipatikana watano je utaharibu? Akasema hata watano sitaharibu. Basi mwisho akakosekana kabisa, hapakuwa na mtu. Sodoma na Gomora ikachomwa kwa kibiriti. Manake tunajifunza kwenye familia yake wako hata mmoja mwenye haki, Mungu anaweza kuponya familia ile. Akiweko mmoja aliyeacha wigi na mikorogo, Mungu anaweza kuponya familia ile. Akiweko mmoja anaye aliyeacha kuvaa suruali mwanamke akaamua kumfata Mungu, Mungu anaweza kuponya familia hiyo. Akiweko mmoja ambaye ni mtumishi wa Bwana, anataka kutumika, kiu yake ni kujitoa, anajitoa kwa ajili ya familia yake, siku moja Mungu ataiangalia familia yako. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye haki mmoja kwenye familia yake anaweza kuiponya Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo akina mama shime, tusikate tamaa juu ya watoto wetu, tusikate tamaa juu ya waume zetu, tusikate tamaa juu ya familia yetu. Tuendelee kumsihi Bwana, ni Mungu mwenye haki, asemi uongo, atakuokoa wewe na nyumba yako. Sema amen. Na kichaa kiliporudi kwa Bwana Twaa, akaja hapa baada ya maombezi. Sasa unamuona amevaa suti, sio yule tena, anafanya kazi muda wote, yuko hapa. Mama akajipiga piga, akaleta mfuko wa simenti kama sadaka ya shukurani. Na Mungu akubariki sana mwanangu. Uko Bugango, tuna kanisa pale Bugango. Yuko mchungaji nani?
Sikumfahamu.
Kumfahamu jina lake? Aha, tuna kanisa pale Bugango, mtafute mchungaji, na kama ikiwa namna gani semina hii njoo ili tupate mchungaji kama hutamkuta.
Yupo.
Yupo Wakanani. Haleluya, barikiwa sana.
Amen.
Basi niwaombee. Bwana Yesu, dada kilio chake umekisikia madhabahuni hapa, Mpe sawasawa na kutamani kwake, ajifunze, apate chalani, ashone, apate mahitaji ya kujitegemea. Lakini mpe mume katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe juu ya mama huyu, kwa imani yake, familia yake iokoke, vitu kwenye mwili, mapepo na majini yahame. Baraka za Bwana ziwe juu yake. Uponyaji wa Yesu ukae kwa taa, maumivu na mateso yasiweko kwake kabisa. Uzima uwe sehemu ya maisha ya watu hawa. Kuanzia leo, anayewaloga majini yamrudie yeye. Kwa watu hawa waendelee kushinda bugango katika jina la Yesu. Enenda na furaha yenu. Makofi, makofi.